Leo tumeenda kata ya Kipunguni, kata ya Majoe na kata ya Zingiziwa, ambazo kata zote hizi tatu zinajengwa vituo vya afya. Jimbo la Ukonga lina kata 13. Kata 4 zina huduma ya afya, kwa maana hospitali ya wilaya ya Kivule, kituo cha afya cha Chanika, kituo cha afya cha Pugu na kituo cha afya cha Mikongeni kwenye kata ya Gongo la Mboto. Kata 9 aidha zina zahanati ama hazina kabisa huduma ya afya. Kwa hiyo tumeletewa fedha na Mheshimiwa Rais, hizi fedha ambazo ni maarufu kama tozo, kujenga vituo vya afya vitatu, kila kituo cha afya shilingi milioni 500. Na kazi ilikuwa ianze leo, lakini taratibu mbalimbali zinamalizika za kimanunuzi kupata wazabuni wa vifaa. Kwa tunasema sisi watu wa jimbo la Ukonga, kwanza tunamshukuru kidhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha, lakini tunaonyesha viongozi wa chama na wa serikali kwa niaba ya wananchi, tunawaonyesha kwamba ukisikia fedha za tozo ndio vituo hivi vya afya. Kwa kwenye kata 9, kata 3 zinapata vituo vya afya, zitabaki kata 6. Leo tuna miaka 4 kuelekea 2025 ambazo zitakuwa hazina vituo vya afya. Tunaamini kabisa kabla ya 2025 kata zote 13 za jimbo la Ukonga zitakuwa zina vituo vya afya. Kwa kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono na tunaona kazi anayoifanya. Na kama nilivyosema, hela za Uviko zimejenga madarasa, hela za tozo zinajenga vituo vya afya. Lakini bado kuna mahitaji. Tumeletewa fedha nyingi sana TARURA, kwa maana ya mwaka huu wa fedha 2021/22 ni mwaka ambao pamoja na ile road toll ya shilingi 100 kwa lita ambayo TARURA ilikuwa inapata shilingi 30, tumeongezewa shilingi 100 kwa kila lita moja ya mafuta, na sasa TARURA Tanzania kwenye serikali ya Samia Suluhu Hassan inapata shilingi 130. Na tumeona tuna makandarasi barabara karibia zote za jimbo la Ukonga, Pugu, Majoe, Viwege, Banana, Kitunda, Mwanagati, kwa Nyangasa kwenda Magore, Kivule Mwembeni kwenda Msongola, Kivule Mwembeni kwa Mkolemba mpaka Moshibaa, Moshibaa Bomba Mbili, kote kuna makandarasi wanaorekebisha kwa kiwango cha changarawe. Lakini tunaendelea kuiomba serikali kuangalia na kuongeza kasi kwenye mazungumzo ya mradi wa DMDP awamu ya pili ili tupate barabara za uhakika. Sisi tunaamini miundombinu hii inayojengwa, watoto wao wanaingia kwenye madarasa haya tarehe 17 Januari, ndio wataalamu wetu wa baadaye. Wataalamu hawa ndio watakuza uchumi na kuongeza pato la taifa. Unapozungumzia vituo hivi vya afya, leo mwananchi wa Zingiziwa ambaye alikuwa atoke Zingiziwa atafute huduma ya afya mbali, kituo kile cha afya kikijengwa kitamuokolea muda, kitamuongezea afya, na yenyewe itaongeza uchumi wa taifa letu, itaongeza GDP ya taifa letu, na nchi itaongeza uwezo wake kuweza kustahimili ama uhimilivu wa madeni haya yanayotukabili. Kwa hiyo niseme tu, kazi anayofanya Mheshimiwa Rais ni ya kuungwa mkono. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Ukonga namshukuru, kwa niaba ya wananchi wa Ukonga namuunga mkono, na tunaendelea kumtakia kila la heri na kumwombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutekeleza wajibu wake. Tumeongea pale Kipunguni, tumeongea Majoe, tumeongea hapa Chanika na Zingiziwa kwamba pamoja na shukrani hizi tunazompa Mheshimiwa Rais, lakini shukrani zetu za dhati tutazitoa 2025 kwa kumpigia kura nyingi kwenye uchaguzi wa rais. Sisi tunaamini kazi inaendelea na kazi inafanyika kwa kiwango kikubwa, na maendeleo sasa yanaonekana kwenye mifuko ya wananchi, kwenye maendeleo ya wananchi. Na ndio maana hata ukiangalia mamlaka ya mapato Tanzania TRA mwezi Disemba imekusanya mapato ya 2.5 trillion, haijawahi kutokea. Ni kwa sababu ya spillover effect ya matumizi haya ya serikali kwenye miradi ya wananchi ambayo inatekelezwa kwenye ngazi za chini kwenye microeconomics, na imekuja kureflect kwenye macroeconomics, na umeona pato la taifa limeongezeka. Pato la taifa linavyoongezeka, hata ule uwezo wa kufinance hayo madeni unakuwa ni mkubwa, na tunaamini serikali iko salama chini ya Samia Suluhu Hassan. Jana tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa vigezo vyote vya kitaalam vya ndani ya nchi na vya kimataifa, nchi yetu ni himilivu na nchi yetu inakopesheka, na tunaamini kazi hii inafanyika katika kuleta maendeleo ya nchi yetu, na tunamtakia kila la heri Mheshimiwa Rais.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.